Ukraine hiyo nitaguza tu kidogo, lakini nataka niongee hii mada mmeleta hapa, hii mambo ya senator wa Nairobi, because tunaishi Nairobi, hapa ndio tunafanya kazi yetu na hapa ndio tunakulia. Mimi nataka niseme hapa, mimi nataka niambie William Samoei Ruto ambayo ni President of Republic of Kenya, ambayo mimi na support kama Engineer Kevin. Mimi nataka nikwambie siasa ya Kenya ya kushika mtu mkono iliisha. Jalang'o ni mtu ambaye ako capable ya kucampaign na kushinda kiti yake. Umejua wewe sasa wa Kenya wamekuwa werevu sana. Ukishika mtu mkono unamharibia kura. Inaonekana ni kama wewe ni puppet wa mtu fulani. Wacha kila mtu atafute kura yako peke yake. Hii mambo ya kuletewa mtu na kubebwa mkono, William Samoei Ruto, mimi ni supporter wako, hiyo tulikataa. Baba alipenda hiyo kitu, iliumiza sisi na tulikataa hiyo mambo. Hiyo ndio maana tumeletewa viongozi mbaya Kenya hii. Fake leaders ambao wanamangamanga hapa na ndege. Fake. Hawezi wananchi wa kawaida. Wananchi wanalia kazi, wananchi wanalia sijui mara nini, barabara ni mbaya, hakuna dawa kwa hospitali because ya leadership ambayo tuko nayo ni fake sana. Tunataka nyinyi wananchi, nyinyi muamuke 2027, msimame, mtafute ile viongozi ambayo inatakikana Nairobi hii na Kenya mzima.
Hiyo ndo walo.
Unaona? Hata kama huyo ni yako ni sawa.
Hiyo ndio wangu.
Hiyo ni walo ni yako. So mimi nasema hivi.
Unaharibia mtu platform, unamharibia platform.
Mimi nasema hivi. Si nani? Senator ambaye anataka Senator Jalang'o. Kama anataka senator wa Nairobi, wacha atafute senator. Mimi sitampinga because yeye pia ni mwanaume kama wale wanaume wengine. Yeah. Sifuna amekuwa senator miaka 5 hapa, amelemewa. Saa hii sewage inakimbia hapa Nairobi, Gavana Sakaja na Mangamanga atetee watu Nairobi. Hapo hospitali Mama Lucy, daktari wamegoma county, hawezi tengeneza, kazi yake ni kupiga kelele kwa Citizen, si mara anapiga kelele pale kwa parliament.
Ongea na gavana bwana, achana na seneta yetu.
Unaona? Yeye ndiye ana oversight governor kama senator. Angekuwa anasimamia kidete.
Anaongeaga sana.
Unaelewa? Yeye ndiye ana oversight governor, kama governor anafanya vibaya, yeye ndiye anatetea governor.
Media tini wuoyo.
Lakini kama yeye ni senator wa Nairobi, yeye pia ndiye amekuwa sangwenya kama watu wengine hapa. Mimi nataka niseme hapa 2027 tutaelect wale wabunge, senator ambaye itakuja kutengeneza Kenya. Hatuta elect leadership ambayo imeletwa na viongozi. So mimi nataka William Samoei Ruto, wacha kubeba mkono wa Jalang'o, wacha Jalang'o atafute kura yake. Because umejua Nairobi, hapa Nairobi imekuwa ngumu sana because Nairobi, wewe kama Rais William Samoei Ruto uko almost 20% ambayo inakuhitaji. 20%. Hapa Nairobi almost 70% wako nje ya serikali. So hiyo inaharibu mtu kura.
Leo unaongea vizuri.
Ya mwisho nataka niongee hii mambo, mnaongea mambo ya hii mambo ya kupigana, mambo ya USA na si mara Ukraine, si mara wapi, si mara. Mimi nataka niseme hapa. Kitu ambayo William Ruto aliongea pale, hakuongea mambo ya kupiga Kenya. Hakuongea mambo ya nchi nyingine ama Iran akuje ipige Kenya. Mimi nataka niongee because niko na wisdom. Nataka nipambe knowledge kwa kichwa yenu. Mambo ya Iran na USA, sisi tunafanya biashara na USA, hatufanyi biashara na Iran. Iran yeye kazi anafanyanga ni kuuza mavitu mbaya mbaya kama maviza bomb, missile, vitu kama hizo risasi. Hawana biashara nyingine. Iran hajui biashara ya mahindi, ya sukari. Hao wanauza bomb, wanunue sukari. Wanauza missile, wanunue unga.
Speaker lweta jo.
Wanunue risasi, wauze, wanunue nini? Kahawa.
Ya watu.
Ndio maana mimi nataka niseme William Ruto aliongea kwa niaba ya Wakenya because Iran ililipua mali zetu ya Kenya ambayo inaandia niaba Kenya ziko nayo huko ng'ambo huko. Ndio William Ruto alisema amekataa, alicondemn that issue. Sisi tunasema na USA. USA is a superpower na lazima tutetee Amerika. Yeye pia kama hawezi panga sisi, my friend, USA lazima utetee Kenya because Iran ikirusha missile moja hapa tutakufa yote paka hapa paka kule tunaonekana. So lazima USA lazima tu protect kama Kenya.
Summarize.
Hataki wananchi wote wakufe hapa. Unaona, unaangalia wameogopa hapa leo kuna baridi. Hapo hamutawawa.
Wewe umeogopa.
Thank you very much.